Kikubwa hasa ni kusimamia mikataba. Sehemu ambapo ni moram kama ni kilomita 5, basi ujiridhishe kama ni trip za moram, hiyo idadi imekuja. Na mkiwa mbali, mkandarasi akupigia simu tayari, inakuwa ni ngumu kwako kujua ni moram kiasi gani na thickness. Si huwa mnapima?
Sisi mheshimiwa, tuna watu tunapima sisi wenyewe, tuna vifaa vyetu vya kujiridhisha, lakini mwisho wa siku sasa tunaomba watu wa TANROADS kuja kuthibitisha thickness na ile level ya compaction. Wale wanatupa majibu ndio tunaruhusu malipo, lakini sio kwamba wao sisi tunakuja kujiridhisha nao. Wanapochimba shimo, sisi tunachukua tunapima, tunaweka rekodi zetu. Ikija tofauti tunawaambia kwa nini sisi tulipata hiki, nyinyi mnapata kingine.
Sasa kuanzia sasa hivi hayo mashirikiano ya TARURA na TANROADS kwenye upande wa vipimo vya thickness ya moram na mahitaji mengine ya ujenzi, huo uhusiano niwaelekeze muboreshe. Barabara zote ambazo nasimamia za TARURA ambazo zinahitaji vipimo kama mlivyojipanga kwa mujibu wa taratibu, muimarishe mahusiano na TANROADS ili kazi hiyo iweze kufanyika kwa ufanisi, kwa sababu kupima kwa macho ni ngumu.
Ni ngumu.
Unaenda sehemu hapa moram ihitaji iwe sentimita ngapi, si ndio?
Sentimita 15.
Sentimita 15. Zimefika 15, pungufu ongeza.
Kama sawa.
Sawa. Sambamba na hii barabara, kuna barabara ambayo niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na hii barabara ya Bweranyange Nsami Kafunjo, tumewezeshwa kujenga barabara ya Katoju Ihembe Bisheshe, lile eneo la Rwanda ambapo kuna mlima mkali na korofi kuanzia Kalehe mpaka Rwanda. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunamshukuru, ametupatia fedha, tunaenda kudhibiti ukorofi wa ule mlima. Vile vile katika package hii ambayo tumepata, tutajenga barabara ya Kituntu Rwakiro mpaka Kibona, na kuna eneo la Rwakiro ambalo liko bondeni limekuwa korofi, na yenyewe tunaenda kudhibiti ukorofi wa ule mlima, pamoja na barabara nyingine ambazo ziko kwenye bajeti. TARURA muendelee kuzisimamia. Na kama nilivyosema, mahali ambapo mnahitaji vipimo kutoka TANROADS, namuelekeza meneja wa TANROADS mkoa wa Kagera kushirikiana na meneja wa TARURA mkoa wa Kagera, lakini mameneja wote nchini, barabara za TARURA ambazo wanahitaji usaidizi wa TANROADS kwenye vipimo, mameneja wa TANROADS nchi nzima nawaelekeza kushirikiana na mameneja wa TARURA mikoa yote ili kuimarisha usimamizi wa matengenezo ya barabara za vijijini, ambapo TARURA wanahitaji utaalamu wa TANROADS kwenye vipimo, basi TANROADS mameneja wa mkoa simamieni hili, muendelee kushirikiana vyema. Tunawajibika kwa kushirikiana pamoja kuhakikisha barabara zote, trunk road, barabara za mikoa na barabara za wilaya ambazo zinasimamiwa na TARURA, kuhakikisha makandarasi wanazingatia matakwa ya kimkataba. Na barabara za vijijini matakwa ya kimkataba ndo kama hivyo nilivyosema. Nakuta sehemu inahitaji karavati, muwashirikishe madiwani katika kata husika. Diwani awe na BOQ, ajue kwenye kata yangu fedha ambayo serikali imeleta kwa ajili ya kutengeneza barabara husika, ninategemea karavati kadhaa, nategemea moram kilomita kadhaa, na thickness ya moram iwe inapimwa. Lakini vile vile faida ya kuwa na BOQ kwa waheshimiwa madiwani pia inapunguza lawama. Unakuta BOQ inasema sehemu itakuwa ni kulevo bila kuweka moram, lakini wananchi wakipita pale kama hawana taarifa watasema barabara hii tulitakiwa kuwekwa moram haijawekwa. Lakini kama mheshimiwa diwani anajua BOQ inavyosema, tunapunguza hizi lawama.
Sawa.
Kwa hiyo inawaelekeza kuhakikisha mnawashirikisha madiwani wa maeneo husika.
Tumeelewana?
Sawa mheshimiwa.
Niwapongeze kwa kazi nzuri na muendelee kutanguliza uzalendo mbele na kusaidiana na serikali, kwa sababu sisi matarajio yetu ni wakandarasi wazawa kuendelea kuwa waaminifu na kutanguliza uzalendo katika shughuli za majenzi. Na ndani ya serikali, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza Wizara ya Ujenzi kuweka mazingira wezeshi ya kuendelea kuwajengea na kuwapa fursa wakandarasi wazawa. Kwa hiyo msituangushe.
Sawa.
Mtangulize uzalendo mbele, fuate matakwa ya kimkataba, na mnapofanya kazi nzuri najitangaza. Barabara zinaendelea kujengwa za mikoa na wilaya. Wale wakandarasi wazuri na mazingira mazuri ambayo serikali ya awamu ya sita tunaendelea kuyaweka ya kujengea makandarasi wazawa, nyinyi ndo wakandarasi wenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo mkiaminiwa muaminike.
Sawa.
Tukiwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na mbunge wa jimbo la Karagwe, kwa pamoja tumekagua barabara ya Bwera Nyankekafunjo ambayo inafanyiwa matengenezo na mkandarasi Unicorn. Matengenezo haya ni makubwa ambapo yatagharimu shilingi milioni 904,560,000. Kazi hii rasmi imeanza tarehe 20 mwezi wa 3 2024 na kazi hii ina muda wa miezi mitatu. Matarajio yetu sasa, barabara hii ikifunguka itarahisishia wananchi wa Kafunjo kupitia hapa kwenda Nyakahiga kwa gharama ndogo, kwa sababu barabara hii tangu huru haijawahi kutengenezwa kabisa. Hata wananchi wanashukuru sana serikali inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa fedha hizi nyingi kwa kuwezesha barabara iweze kupitika kwa wananchi.